Tangu msimu huu unaanza hadi leo unakwenda kuisha.
Ni takriban miezi 10 ya burudani ya kandanda, kila timu inaelekea kuvuna ilichopanda.
Namna hiyo, na hapa tunaangalia matukio ya mechi waliocheza Simba na JKT Tanzania.
Karibu sana dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Simba dhidi ya JKT Tanzania.
Twende katika tukio la kwanza.
Anamwekea Luis Jose Miquissone Edson, lakini bado katika nafasi.
Wanaokoa JKT Tanzania. Twende kwenye tukio la pili.
Saido bado anajaribu kuingia ndani kule. Oho, amepoteza nafasi ile Saido Ntibazonkiza.
Twende katika tukio la tatu.
Bryson anaipaka mafuta Ayoub Lakred.
Amepiga vizuri sana David Bryson.
Nilikwambia David Bryson left back ni mpigaji mzuri wa mpira hii, angezembea tu Ayoub Lakred.
Angerokota kunyavu. Twende kwenye tukio la nne.
Nafasi nyingine tena pale, Sabilo cheza vizuri kabisa, fantastic save kutoka kwa goalkeeper Ayoub Lakred.
Huyu ni kipa wa mpira. Twende katika tukio la tano.
Godfather Bujumbura Saido, nafasi nyingine tena, oh yes!
Baraka Mpenja, hilo sio goli kaka. Twende katika tukio la sita.
Mtafuta Sabila na control ndani ya penalty area, Sabilo, nafasi nyingine tena, Sabilo control imekwenda bado, Kada Ismail
Inakwenda nje. Twende kwenye tukio la saba.
Chama Clatous Mwamba Lusaka Chama cheza goalkeeper
Twende katika tukio la nane.
David Bryson anamkatia Ismail Azizi Kada cheza vizuri, Shefondo Maloni Kongole heko
Twende kwenye tukio la tisa.
gadi nzuri kabisa, anamwekea nafasi Chasambi Lada kicheza goalkeeper, ni good save. Zuma ambia vipi, unamwachaje achie bakora namna hiyo?
Twende katika tukio la 10.
William anamwekea Clatous Chota Chama katika nafasi ile, mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty.
Na anakwenda kupiga Saido Ntibazonkiza.
1 2 3, Saido ni Godfather Bujumbura anawanyamazisha kina nani hapa?
Anafunga goli la kwanza. Mimi kama mimi sijui, ila Baraka Mpenja kula chuma hicho.
Wow, chuma hiyo imekaa jukwaani na shangilia.
Hivyo ni vitu vyako kaka Baraka Mpenja, ila Saido Ntibazonkiza amepiga.
Penalty nzuri, ni good take wa penalty. Saido Ntibazonkiza
Namna hiyo. Twende katika tukio la 11.
anamwekea Willy Essomba Onana. Oh wow, Onana
Anafunga goli la pili.
ni Somba Somba anafunga msimu kwa kufunga bao la kideoni.
Namna hiyo, tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Goalkeeper kapigwa chenga na Willy Essomba Onana, akatambaa pale chini anashuhudia nini kinachotokea.
Na dakika 90 zimekwisha malizika.
Mambo ya 2015-16 yamejirudia. Simba walimaliza nafasi ya tatu.
Namna hiyo. Sasa semaji la wanasimba, mumemaliza ligi kwenye nafasi ya tatu, sasa mnakwenda kushiriki kombe la shirikisho, una kipi cha kusema?
Kiasili ni kombe lenye thamani na ni kombe lenye hadhi kubwa, hailingani na ligi ya mabingwa.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana, hakuna.